Wakina mama ambao wapo nyumbani wako na watoto, unaambia nini kuelekea katika sikukuu siku mzima ya leo?
Kuhusiana na kuwapa muda watoto wetu.
Ndio.
Tumeona kwamba tumekuwa na utamaduni wa kuacha tu watoto kutoka na kutoka na kutokujua muda halisi wa kurudi. Kiufupi, tutakapowadhibiti watoto wetu tutaweza kudhibiti mambo mengi sana, ikiwemo suala zima la udhalilishaji. Tunatambua kwamba mtoto yule atakapofatana na mzee au mtu mkubwa aliyomzidi umri, itapelekea sasa yeye kuweza kuwa katika udhibiti maalum. Kwa hiyo na mimi kama mama, kama kiongozi wa wilaya hii nishishitize kwamba tuwape muda watoto wetu, na kama tulivyojipangia ratiba kwenye viwanja vyetu hivyo ambavyo tumevitaja, kiwanja hichi cha Tumbe, lakini na viwanja vingine isipokuwa Vumawimbi pamoja na Mabutu, kule tunaanza kuanzia 12 mpaka 12 za jioni, Vumawimbi na Mabutu. Lakini viwanja vingine tumeruhusu mpaka muda wa saa 4 za usiku. Lakini kwa wale watoto wadogo basi ni vizuri.
Kwa upande wa Mabutu muda gani?
Kwa upande wa Mabutu muda mwisho ni saa 12. Kwa hiyo tayari tumeweka askari wetu wapo pale kuhakikisha kwamba wanasimamia huo muda, tukizingatia kwamba maeneo yale hayana taa, maeneo yale yatakuwa yako giza.
Sawa sawa,
Kwa hiyo kule vitendo vingi viovu vinaweza vikafanyika.
vikafanyika kweli kweli
Lakini hili niendelee kulitamka wazi kwamba maeneo yale tunaweza tukaingia muda ambao tumejipangia, lakini muda wa mwisho wa maeneo yale ni saa 12 kamili, kuwe kule maeneo hakuna mtu. Lakini kwa upande wa Vumawimbi ni hali kadhalika kuanzia 12 mpaka 12 za jioni, watu wawe nao wametoka. Hii ni kwa sababu ya kuwa maeneo yale kiukweli muda wa usiku haina miundombinu iliyokuwa ni rafiki, ikiwemo umeme na mambo mengine. Kwa hiyo muda ambao ni wa mchana kwa kweli wanaweza wakafika watu wakaweza kufurahia sikukuu hii ya Eid al-Fitr. Lakini chengine niendelee kushishitiza kwamba tujitahidi kushirikiana kuhakikisha kwamba vijana wetu hawajihusishi katika masuala haya ya utumiaji wa madawa ya kulevya.
ya kulevya kabisa mama.
Kwa hiyo cha msingi na mimi nipeleke shukrani zangu kwa wananchi wenzangu, kama nilivyosema awali, wamekuwa wakitupa taarifa mara kwa mara kuona maeneo gani kuna makundi yanajihusisha na mambo haya ya ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa wanapotupa zile taarifa, sisi taarifa zile tunazifanyia kazi, na mimi niendelee kuwashukuru sana. Lakini pia niendelee kuambia wasisite kutupa taarifa pale wanapoona kuna vitendo viovu vinafanyika katika maeneo yetu. Na niwaambie tu kwa kushirikiana na mamlaka ya kuzuia madawa ya kulevya, tumeona kwamba wamekuwa mara kwa mara wanafanya doria katika wilaya yetu hii ya Micheweni kuhakikisha kwamba watoto hawa chini ya umri wa miaka 18 hawatumii madawa ya kulevya, lakini na wale wengine pia hawatumii madawa ya kulevya. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana tujitahidi kushirikiana kwa hili ili kuhakikisha wilaya yetu hii inabakia kuwa salama, lakini matendo yote ya uhalifu, matendo yote maovu, matendo mengine yote ambayo yanakwenda kinyume na maadili ya nchi yetu, basi tunadhibiti kwa pamoja.
Jamii kama ambavyo imeainishwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mwananchi analo jukumu la kuhakikisha swala la ulinzi na usalama wa maeneo yetu unaimarika. Kwa hivyo sisi kama polisi, kulingana na kwamba katika wilaya yetu kuna maeneo maalum ambayo huwa yana shamra shamra hizi za sikukuu kama ambavyo ameainisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa maeneo yote hayo tumepanga, tuna mpango kazi kama sisi kama polisi, watakuwepo askari wa usalama barabarani, watakuwepo maeneo, kwa mfano maeneo ya Maziwa Ng'ombe huko Mabutu liko timu ya askari ambayo imepangwa. Mapofu kuna timu ya askari imepangwa Mapofu pale watakuwepo. Micheweni roundabout watakuwepo askari pamoja na watakuwa na doria moja kwa moja mpaka Chamboni. Lakini pia maeneo ya Konde kuna askari ambao wamepangwa. Maeneo ya msituni kule kwenda Vumawimbi wapo askari, timu ya askari imepangwa. Wingwi Njuguni, Kuna timu ya askari imepangwa. Kwa kweli tumejipanga kuhakikisha katika kila maeneo kuna askari kuweza kudhibiti vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani visiweze kutokea, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wananchi wanazingatia sheria za usalama barabarani ili kuweza kuepuka ajali ambazo zinaweza zikajitokeza wakati wowote, kwa sababu mara nyingi chanzo kikubwa cha ajali ni kutozingatia kanuni ya sheria za usalama barabarani. Mojawapo ambalo ningependa kuwaasa wananchi ili tuweze kuepuka ajali zinazoweza kuepukika, ni vema tukazingatia swala la sheria za barabarani. Wananchi wana kawaida katika sikukuu kama hizi, wana kawaida ya kupakia watu hususan kwenye bodaboda, wanazidisha kupakia, wanasema kupakia mshikaki, kubeba mshikaki.
Ndio.
Lile ni tatizo kubwa sana kwa sababu dereva wa bodaboda anapopakia mshikaki, kwanza inamnyima control nzuri ya chombo chake.
Kabisa.
Lakini pia kuna ajali nyingine inaweza ikajitokeza, tunasema ajali haina kinga, na endapo ajali itatokea na umeshazidisha watu, ina maana madhara yatakuwa ni makubwa zaidi. Sasa si vema kupakia abiria zaidi ya uwezo wa chombo kama ambavyo imeeleza sheria ya usalama barabarani. Lakini mazingira, sababu kubwa ni kutaka kupunguza madhara, kwa sababu unapokuwa umezidisha watu, maanake inapopata ajali, na maana watu watakaopata madhara ni watu wengi. Lakini kama ungekuwa umepakia watu wawili kama ambavyo sheria inataka, ina maana tayari umepunguza madhara. Kwa hivyo ni swala ambalo tunalikemea, wananchi waache kupakia watu zaidi, kupakia mshikaki waache kabisa, na magari pia ya daladala huwa kwa kipindi kama hiki cha sikukuu wanajaza sana abiria kwenye magari, kitu ambacho kwa kweli ni tatizo na ni hatari. Inapotokea ajali madhara yanakuwa ni makubwa zaidi.